Friday, guys. Welcome to the Blast Show. We bring you everything entertainment, pop culture, and celebrity buzz. I'm your host, the voice, Irene Njuguna. Na leo tumeanza on a different note. Tumezoea for the last two Fridays. Tumezoea hype, nini nini, but don't worry, we got you covered. This is the show. This is the Must Watch Show. Before kelele nyingi, let's introduce my co-host,
Hi, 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 how have you been? Mkoaje? Mimi nimekuwa poa. I am your co-host Joy Kuria, ama Joy Mela. You can call me what you want. I will allow it. And yeah, nimekuwa na very amazing week and nilikuwa nangoja hii siku leo. Wacha niseme kama host wangu before kelele mingi, wacha to introduce our DJ.
Wagwan wagwan.
Rada SK.
Ni SK the DJ hapa ama Mix Wizard.
Mix Wizard.
Yeah.
How have you been?
Kama kawa imekuwa fiti.
Wiki imekuwaje?
Mpeleka tu poa.
Imepeleka poa. So leo tutaanza na the first segment of the show. As always, na nimekupea warning, leo nimekupea SK warning. As always, the first segment of the show is what caught your attention. So what caught your attention?
What caught my attention this week is ni kama very soon tunarudi kwa streets about the finance bill. It's worse than nilisoma kwa X, nikaona like kuna mahali sisi as wananchi tunafinyiliwa sana, hadi after tukaenda tukapigana huko nje na watu wakaabductiwa na tukamwagiliwa hizo mavitu zote, bado wanataka turudi kwa street. But see, you are very energetic guys. Si hauko energetic?
This time sirudi streets.
Oh.
Yeah.
You're not for the streets.
I ain't for the streets. This time sirudi streets.
Mi nitaenda.
Yeah, because like nilisoma, I do feel it's actually much better in some way. Taxes zenye wameweka, because sijui vile nitasema, sitaki kuwa cancelled, but I do feel as if like Kenyans wanna criticize everything, add to the list things.
Yeah.
If you read the finance bill, kwa the gazetted bill, utaona it's much better.
Yeah.
It's actually for the people this time. Wame improve, wame try. Na I also feel as if tunafaa kupea government credit where it's due, because not every time tunafaa ku criticize, pia tunafaa kuona. So for me this time, na feel like it is for the Kenyans.
Better. Okay.
Yeah. SK, nini imekushika? Hazija kupita.
Leo nataka hizo zote mmesema zimenipata.
Yeah.
Lakini kuna sijui kama ulicheki vida fulani ya msee wa bike akigongwa na truck.
Yeah, I saw it.
Wa misikuona.
Ukuona? Ilikuwa video scary sana tu, lakini
Guy. Sana.
Eh.
positive part of it, huo msee ako alive.
Yeah, it's God.
Oh, hey, Rivo agenda.
Mungu alisema time yako haijafika.
Haijafika.
Kana vile napenda bikes. Wa?
No, alipita katikati ya trailer ni
But hiyo truck nika ilikuwa imepoteza brakes or something juu.
yeah, juu ilikuja kama imepita ikamsukuma kwa gari ingine.
The mtu wa trailer alikufa?
No.
Sidhani.
Oh, hajakufa.
Haikuanguka.
Oh, wako sawa basi. Mola walinde. Me what caught my attention is I've been listening to this pod ya King Kalala, walikuwa na Frankie Just Jimmy na the other girl.
Yeah. Yeah.
So alikuwa anasema Kenyans, we don't support our own talents.
Yeah.
For example, Ben. Ben ni msee mkubwa sana na Ben si ako on USA tour.
Yeah.
But ukiangalia following yake ijafikisha hadi mita, ako na 805K followers. Ni kama tu influencer. So the question was, ama the topic is, do Kenyans, as Kenyans, we don't support, as in we don't follow our artists hivo? Jodi ukiangalia sa Bahati, sijui Bahati ako followed juu ako na 3.7 million because of controversy.
Yeah. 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 Yeah.
Bien ni msanii mkubwa lakini ako na 805K. So wewe mna feel ni kama ni sisi hatumfollow juu watu walikuwa nasema as long as kwa music yake anapata hiyo 3 million, 4 million, sisi tuta support his craft, to support his personal life. Do you feel as if tunafaa kusupport our artists wakuwe na big following ama?
Sana, like sana sana sana. Hiyo big following ndo itamsaidia ku like, si ukitoa ngoma atazipost kwa socials zake. If hana following, watu watajua je?
Watu wanasema wataenda kuwatch YouTube juu wimbo zake ni hit song. Sasa so unaona ndo maana nasema for Bahati inakaa juu yeye kiki controversy, sijui amenyoa, amefanya nini, ya ameelewa the game.
Yeah. Yeah. Yeah.
So watu wanaita Bahati artist wenye wako na following nyingi Kenya wanaita taitaje au They're artists but ni influencers in some way.
Yeah.
Alafu the people who need recognition kama like Bien, nini nini nini, ati wao wapatikane YouTube, of which na feel that's sijui where is your follow Bien, leo ndo nimeona.
Mi nimemfollow.
Umemfollow?
Mimi nimemfollow.
Walai, mi ndo na lakini mi namfollow YouTube. I think anakwanga anapostingi sana
Yeah, tours wakiwa huko USA anapost. Anapost hadi watu.
Lakini bado unafaa tu follow for the music tu, si
Yeah.
for the music.
lazima ati kwa sababu ya daily like for the music.
So Kenyans wanafaa kufollow artist.
Yeah, like utajua je amedrop ngoma.
Kuna YouTube, kuna Spotify, kuna Nairobi Gossip. Sasa unaona, ndo maana nakwambia kuna shida.
So unaona Nairobi Gossip anaijua na akaunti ya Bien.
Ndo nakwambia, okay, for me mwenye si follow Bien, ajua nitajua jako na ngoma Nairobi Gossip yeah, not 3 days, inakwanga very fast, very fast.
Yeah. 3 days later.
Juu hadi wanasemanga akifanya hadi video sina nini ya moshene inakwanga very fast.
Yeah.
But hadi mimi na support you, like wasi wa follow wasanii.
Yeah.
But pia like hadi tukosa kwa follow, as long as Spotify tunakufollow place enye nakulipa, cause Bien is not an influencer at the end of the day.
Yeah.
Una get?
Niliona watu wakisema that hata siku hizi watu hawa interact sana, like their work is just watching but they are not interacting with the content itself.
Yeah.
Yeah, so bado hata sisi tuko na shida juu hata kama tunamfollow hatu interact, tuna watch to the content. We are not like interacting, commenting, sharing.
Ajua mbona I think cause hii kitu ya Mrs. Wish, Mrs. Wish celeb happy birthday, that's cringe. I can't be hadi Mrs. Wish unaweza kwa comment.
Yeah, zi.
Exactly. So hadi akitoa music huwezi kwa comment ukisema go, cause uta feel that's embarrassing. Marafiki zangu wanakuja na niona kwa comments, you get.
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo part juu tume kila kitu siku hizi ni embarrassing, da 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 da.
Yeah. Yeah, embarrassing
So sijui. Lakini bora tumsupport YouTube na Spotify juu hapo ndo anapata chakula yake.
sana.
Bahati Instagram pia anapata chakula yake because he's more of an influencer.
Yeah. Yeah.
So wase support people, support our artists, be there for our artists. Jody when ameenda the Breakfast Club, I was like, wow.
Oh, I saw that. I was happy. Niliwatch. And alafu kitu ilinifurahisha na about that interview is he was standing on, alikuwa na stand akisema like Kenya economy iko mbaya, mambo ya Grammys, mambo ya like him being an artist na bado like alikuwa anasema like artist wa Kenya ni artist tu. But ukikuja USA, wewe ka ni artist uko na paparazzi, uko na like fans hapo nje, lakini yeye hata anaweza pita town na Wakenya tu wako zile za ah, ni Bien sawa, hatuja create your culture ya
Hatuja create your culture. Unaweza taka tuko na hiyo culture, sijui paparazzi, sijui nini.
ai
Ai, ni noma, lakini kama inawabamba wao wasanii iko tu sawa.
Ama waandike watu. Juu ukiandika photographers kadhaa unawaambia cheki inatokea hapa.
Yeah.
Create that for yourself, because I'm actually sure like hadi kina Kim wanaambianga tu wase like PR group yake inaambianga Kim atakuwa hapa this time, this time.
Yeah. Wase
Yeah, so hadi yeye akisema hivyo hadi anafaa ku create basi employment for us.
pull up.
Juu hakuna mtu mwenye ataacha kazi yake ati juu Bien ako tao ama sijui ama Bahati ati tuende tupige picha.
Yeah. Msanii
Create employment. Niandike.
ati ni kama like ati watu wa celebrities wa Kenya unaweza panda tu lofu upatane na moja mmeangaliana hivi macho.
I'll be taking pictures.
Unaona vitu kama hizo ndo saa zingine zinatufanyanga tusiweke venye wanafaa kuweka, because maybe kwa social media wanatuonyesha they have like a lot of, najua tumeongelea hii story sana about clout and having money, but at the same time huwezi expect ni kubebe kama celebrity, lakini nikipanda lofa tunapatana.
Yeah. So akwe na pesa.
Like mtu kama Kim Kardashian atatumia gari hizo zao nini, hautampata like in a public transport, unaona?
Yeah. Hadi Bahati na feeling ame raise your bar.
Ama sasa hao ni hao, like hao walianza kuwa celebrities tangu tukuwa wadogo, like washatengeneza brick by brick.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa watu wengine tu like mi napanda Kenya Mpya hapo BS napatana tu na mmoja, you don't, nimemsahau though he's a TikToker, nimemsahau jina.
Ulipatana na nani? Give us the. Tulisema TikTokers si celebrities.
Sawa, but bado lazima tuwapee hiyo recognition.
No. Mm-mm.
Unajua Hailey Bailey, this TikToker,
Hailey Bailey, yeah.
you know her.
Yeah.
Hadi yeye anapata ako ka recognition kidogo.
But she's an actress also.
Didn't know that.
Like, oh no, exactly.
Yeah.
Ndo nasema juu hadi mi nikuwa TikToker, nikuwe na a lot of followers. Like, I'm not a celebrity. What impact am I bringing?
Yeah.
Being a celebrity, you have to bring impact to the people who are ground. So, TikTokers si celebrities.
Saa si nyi si celebrities.
Ama wona kata SK.
Au si celebrities, but
Lakini
Oh.
akiweza taka kuwa celebrity anaweza taka with what, yeah.
So wao ndo wanafaa ku put in the work not to recognize and everything.
Yeah.
Muliona GP25? Unajua hiyo ni nini SK Joke ange mtandao?
Excuse ni ule
kama ile ndege ya Aviator.
zimekupita tu.
Ati ndegeni?
Kama ile ndege ya Aviator.
Ya Vieta, na Vieta ilifungwa?
Ah, sidhani.
Ulikuwa unachezanga?
Unakachezanga?
Hapana. I don't gamble.
So nani Juma Jux na Priscilla, the wedding yenye wamefanya TZ.
Yeah.
It was very beautiful.
Yeah.
Uliona?
Very.
Yo uliona?
Hadi ukuona Diana na Bahati walienda?
Una feel kama Diana ali eat?
No, hakuwa na gold, but alikuwa smart.
Mi niliona as in for a Kenyan amefanya, ame raise the bar kidogo.
Alikuwa smart. Yeah.
Ajua tulikuwa tuna expect hadi watu walikuwa wanamwambia, "Woi Mungu, wacha tungoje."
Alikuwa comments.
Yeah, I think alifanya something. Wezi mcompare. Okay, Claudia did, alikuwa amevaa vizuri.
Yeah.
But Nigerians were on her neck, walikuwa wanasema amevaa wrapping paper.
Yeah. Oh yeah.
Like kutoka huku juu iko sawa, huku chini ati wrapping paper.
Yeah. Huku chini
But
she had too much gold, right?
yes, mi niliona ame eat.
Yeah. Alikuwa sawa. Personally alikuwa sawa. Diana alikuwa supu. Yeah. Unajua venye watu walikuwa zile za, wewe usituangushe wewe. Huyo mwenye anakushonea nguo tunakuona hivi, but she ate, she did well.
Yeah,
She really did well.
alijaribu.
Yeah.
Yeah, najua ujo na nifuate kando.
Sawa. Utakuwa unani update.
Na
Na
Unajua hizo machai ni zenyu sasa, bana.
zikupitange.
wo kunyangi chai.
Lakini sasa itabidi umeni update tu.
Sawa.
What's been happening on your side?
Aha, on my side. Wacha kwanza niwaambie one of my favorite msanii anatoa ngoma leo 3:30. Inaitwa sijui kama ni Dem Dingo. It's Toxic Lyrical and Madmunga and for something. Mimi nimegoja hiyo wimbo juu hao ni wale wasanii wenye you're like, hii ngoma ikitoka, si hata wewe unajua hivyo.
Hiyo ngoma.
It will be like hit, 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 hit. And Nadia Mukami ako na mtoto wa tatu sasa. Sasa wanaita Arrow Bwoy as ASAP wa Kenya.
Aya.
Ati Nadia atuli. Kazi ni mbio tu, mbio, yeah.
Haraka haraka. But inafaa hivyo SK, si ndio?
Inafaa hivyo.
Tukianza haraka haraka back to back.
Tukianza kuna
10 years ni back to back.
back to back, tumalize hii chapter. Hiyo ni poa sana.
Lakini niulize kwa Kardinali kuna Munga, Scar na
Yeah. Na Sese something, mi hiyo jina yake.
Seska.
eh?
Seska.
Si Seska.
Eh.
Seska ni wa Gengeton. Serewaja ama sijui Sese what.
Oh.
Sewage.
Anaitanga? Si what? Huyo si
Suicide.
Oyo.
something, si something.
Suicide.
So between the three, who is your top?
Yeah. Who is my top? Madmunga.
Munga.
Yeah.
Na wewe?
Munga pia.
Munga. Ni Munga inakwanga top ama ni jua tu sema Munga ni top?
Ako na buzz. Kila mtu ako na buzz. But the way you do your buzz ndo sasa.
Okay, so Wakadinali wakiamua wa separate.
Lakini naweza choose Scar. Wakiseparate nitaenda na Scar. Scar ako na potential. Unaona kama venye BN alitoka, Scar akiweza amua kuimba peke yake anaweza enda ka BN. But kwa mistari and something, Munga is okay with that.
Yeah. Na wewe unadhani nini?
Munga tu. Ndabaki na Munga tu.
Unabaki na Munga? Oh.
Na wewe?
Sasa mi sijui.
Si umesikiza kale kasichana
Why? Kayole Mehango.
Kayole Mihango.
Uzito kwa benzo. Yo DJ utatuchezea hiyo. Unajua hiyo ni wacha niwaambie inaitwa Kardinali mtoto ni mrembo. Hiyo ni request.
Mtoto ni mrembo ya.
Yeah, so we'll be going for a little short break.